Umekuwa kimya kidogo sasa hivi. Kuna issue gani ambazo zinaendelea mpaka kufanya wewe kimziki uwe kimya?
Moja ukimya wangu ni kwamba nilikuwa busy sana na location. Kuna movie ambayo tunazindua tarehe 18 Mlimani City. Nilikuwa moja miongoni mwa watu ambao waliokuwepo.
Movie ya Duma.
Movie ya Duma inaenda kwa jina la Nipe Changu. Then kitu cha pili ni kwamba mziki hauhitaji kukurupuka sana, kwa sababu ukitazama wenzako silaha wanazoziweka sokoni, kwa hiyo na wewe lazima utumie silaha kubwa. Kwa hiyo ni vitu vya kujipanga na uweze kujiandaa ili uweze performance yako iweze kuwa kubwa na ufanye vitu vikubwa ili iweze kukujenga wewe pia kiukubwa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nachokifanya au nilichokiandaa nikiongelee sana, nahitaji kwamba kiende au nikirelease, then nikikirelease watu wataelewa kwa nini Q Boy alikuwa kimya na alikuwa anafanya nini.
Okay, kwa hiyo kuna stock kibao ambazo Q Boy yashatengeneza, ni zipo tu zimetulia.
Nafikiri tusiongee sana, acha kazi ziongee. Soon tu watu wakae mkao kula yani tusikatishane moyo. Tuombeane dua, ila na imani kwamba utaelewa nini maana ya kukaa kimya, kwa sababu anasema ukimwona mtu mzima amekaa kimya basi anatunga sheria. Sasa sheria inayokuja na imani itakuwa ni moja ya kufuta uvumilivu tuliokuwa nao, ni yani imekaribia kidogo kama ng'ombe amebaki mkia
Tumalize kabisa.
mwake.
Okay, Q Boy amesema uvumilivu wake tu na mengi ndani yake, au sio? Q Boy, sasa umo ndani katika hizo ngoma ambazo umetengeneza, vipi, kuna collab au Q Boy umestay wewe kama wewe?
Moja ya mziki wa bongo ukifanya fanya sana collab inaonekana kuna madhaifu fulani hivi, afu na sio madhaifu tu, kuna ugumu pia unaupata ukienda location au ukitaka kufanya issue zako labda, yani kwamba jukumu la mtu mwingine unalibeba, yani kwamba mziki wenyewe pia unachokitaka ni kitu kikubwa pia, yani kuna vitu vingi sana, lakini for now nafikiri nime stick mwenyewe kwanza ili niweze kufanya, lakini kuna collab moja ambayo bado sio ambayo nilitarajia kutoa, ila nina kama ngoma mbili ambayo nimeenda mimi mwenyewe, yani kwamba mimi kama mimi one man army, ili niweze kuwafikishia raia, then nyuma zitakuja collab, nafikiri kitu kama.
Ya, kama nilivyokuambia Q Boy ni moja kati ya watu ambao wanavalisha watu wengi sana, na Sister Faye ni moja kati ya watu ambao wamevalishwa na Q Boy. Na ukiwa kama mmoja ya madesigner, kuna masuala haya ya sasa hivi kama tumeona Chibu amevaa kikuku. Wewe ukiwa kama designer na moja kati ya watu ambao wanavalisha mastar, kwako hili wewe unalizungumziaje?
Mimi siwezi kucomment wala siwezi kulike, napita. Ila
Lakini swala la kuvaa kikuku kwa vulana ni fashion au kwako imekaaje ukiwa kama moja kati ya watu madesigner?
yani naposema si comment wala si like, which means ni mpitaji, yani mimi ni mtazamaji kama watazamaji wengine, lakini na imani kwamba mwenyewe anajua nini anachokifanya kwa sababu ana uhuru wa kufanya anachotaka. Ndio maana mara nyingi nilikuwa nasema mtu anaweza asivae hata kikuku akavaa kibata kama inawezekana, ni kutokana na maamuzi yake mwenyewe aliyokuwa ameamua au ujumbe wake alitegemea ufikie watu kwa design ipi. Mimi nafikiri siwezi, nitakuwa weak, yani nitakuwa na weakness ya kuongelea kitu ambacho mwenyewe yupo hai na anaweza kukizungumzia. Nafikiri yeye muhusika anaweza kujua nini maana ya alichokifanya.
Okay. Bwana, salute sana kwa mtu mzima Q Boy, kama ulivyomsikia ameongea mengi na kikubwa tu amemvalisha leo Sister Faye katika usiku wa ushubwada. Vipi utakuwepo?
Of course, yeah, siwezi kuacha sasa na achaje kutoa support. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaotoa support sana nje, yani dhahiri na ndani pia. Kwenye sanaa yetu napenda kutoa support kwa sababu naamini katika kupewa support ndo tumefika hapa tulipo. Sasa na wewe usipotoa support, Mungu anakuwa na wewe anakukunjia, kwa sababu wewe kwa nini ulisaidiwa afu usiwasaidie watu. Kwa hiyo moja vitu ambavyo napenda kwa support ndugu zangu tuweze kufikisha mziki wetu kwenye level kubwa ni moja ya kutoa support.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School,